Mambo ni aje, mambo ni vipi? Naitwa K Macheni na hii ni K Macheni TV. Leo hii niko kwenye viwanja vya kwa Mbonde. E bwana, nimekutana na watu ambao wanakimbia jogging, sijawajua wanatokea wapi, wanaishi wapi na lengo lao ni nini. Hawa ni baadhi yao tu, wakiwa dada na kaka hapo, nitawahoji maswali mawili matatu. Habari yako?
Ni mzuri, nipo freshi.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina naitwa Saidi Hemedi na Mkolike.
Aha. Dada, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juti.
Judy.
Juti.
Juti.
Yeah.
Lengo la kufanya mazoezi ni nini?
Lengo la kufanya mazoezi ni kulinda afya yako, kujiweka fiti kimwili na kujiepusha na maradhi madogo madogo yasiyokuwa na lazima.
Habari?
Kama kawaida mwanangu, niambie.
Uko poa?
Ah, fresh mwanangu kabisa.
Mambo yanaendaje?
Ah, kama kawa.
Eh bwana, hii jogging yenu imeanza muda gani?
Ah, jogging hii tumeanza mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Aha. Ina watu wangapi?
Ah, mpaka sasa hivi tuna watu kama 180.
Aha. Na wote wanatokea area ile Kibaha kwa Matias au?
Hamna. Kuna wengine wanatokea Maili Moja, kwa Mfipa, Picha Ndege, Miembe Saba, Kongowe, ila wanakuja kujumuika na sisi huku.
Maana lengo kubwa la kuanzisha hii jogging ni nini?
Kwanza kujenga afya, kitu cha kwanza. Kujenga afya, kukusanya vijana wawe katika kundi zuri. Vijana wengi unajua sasa hivi wanatumbukia kwenye makundi ya ajabu, wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Kwa hiyo tunapopata wasaa hivi kukusanya vijana kama hivi unavyoona vijana wamejitokeza kufanya mazoezi, inakuwa jambo zuri kabisa.
Naam. Sina mengi sana.
Safi, mambo vipi?
Wewe uko poa?
Niko poa kabisa.
Eh bwana, unaongea na K Macheni TV kutoka Kibaha bwana, hii ya kwetu wenyewe. Unaitwa nani?
Naitwa Abi Dismas Mwajilo, ni naibu katibu wa Kibaha Peacemaker Jogging.
Aha. Hivi hii kundi lenu lilianza lini?
Kundi letu lina zaidi ya miaka 3 toka tulianzishe Kibaha Peacemaker.
Miaka 3. Na lengo kubwa la kuanzisha hii kundi ni nini?
Lengo kubwa ni kujenga afya katika vijana na kuweka umoja na kuzidi kutambuana na pia kupeana network kama vijana.
Ah, network kama za kazi au sio?
Network za kazi na network mbalimbali ambazo husaidiana kwenye matatizo mbalimbali. Kijana anapopata changamoto, mwingine ana ajira, mwingine ana changamoto mbalimbali, na katika kujengana afya. Ndio maana hapa unaona tunapiga aerobic hapa inaendelea. Alafu kuna cardio HIIT pia itafuatia baadaye.
Aha. Eh bwana Umesikia maneno hayo? Eh bwana, wako vizuri sana. Nimeona wanafanya mazoezi kwa bidii, kwa kujituma. Kila mmoja yupo active. Unawashauri nini watu kama wewe ambao wako nyumbani wametulia, wanatamani kuingia jogging lakini wanasema ah, nikienda pale Peacemaker watanitoza fedha, mimi sina.
Kibaha Peacemaker inakaribisha wazee, ndio maana hapa unaona kuna kila lika na hatuna tozo yoyote. Kiingilio ni bure kabisa, lakini jezi yako tu ni 17,000 pale kwa G Mario pale unachukua jezi yako. Lakini nawashauri watu wafanye mazoezi, maana usipofanya mazoezi ukiwa kijana utafanya mazoezi ya kwenda hospitali ukiwa mzee. Kwa hiyo inabidi ufanye mazoezi kipindi ambapo una ujana wako, ufanye mazoezi uimarishe afya, maana usipofanya mazoezi ni sawa sawa na gari isipoenda service, maana yake inaanza kuwa nzito. Uzito wa mwili ni kupata pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, unajisikia mwili hauko sawa. Lakini unapofanya mazoezi unafanya mwili kuwa mwepesi, vichomi vyote vinaondoka. Tuna ushuhuda wa watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na vichomi kupitia kukimbia, na kwambia vichomi vyote vimeondoka.
Eh bwana, umesikia maneno hayo? Amemaliza kila kitu bwana, amemaliza, anasema amemaliza. Peacemaker, hakuna kiingilio. Njoo kijana, njoo baba, njoo mzee. Mengi sana na ushukuru kwa kushirikiana wako kwa kusikiliza mimi.
Asante sana.